Kusimamia wizara yote kwa ujumla ya Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo ina challenge nyingi, na naibu waziri yuko hapa, katibu mkuu yupo, nisingependa kuzizungumza. Lakini kwenye wizara, kwenye sehemu ya magereza, kwanza nikiri ilikuwa kazi sana kumpata kamishna jenerali, kwa sababu wenye sifa karibu wote, makamishna na madepute kamishna wote walikuwa na sifa. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza ni nani nimteue kati ya hawa. Sanga alikuwepo, Hamdu alikuwepo, Mboja alikuwepo, Kana alikuwepo, Mwakijungu alikuwepo, yule mama injinia alikuwepo, yule Mgogo anaitwa. Kwa hiyo majina yote niliyachambua. Kwa hiyo wote mlikuwa na sifa ya kuwa makamishna jenerali. Lakini saa nyingine katika kazi hizi na katika kuchagua, saa nyingine huwa pia na bahati zipo. Mtu labda amelalia ubavu gani siku hiyo. Unaweza kukuta huyu Muhehe siku hiyo alikuwa ametambika vizuri. Kwa hiyo nataka kuambia makamishna na wale wote ambao hamkuteuliwa, msijisikie vibaya, mjue wote mlistahili. Na ndio maana nimeona nianze na hili ili kamishna jenerali ambaye umeupata ukamishna jenerali asije akasimama na akafikiri yeye alikuwa anafaa mno kuliko wengine. Na hili nalizungumza kwa uwazi kabisa, kwa sababu kazi hizi ni uongozi. Ni kama kuwa monitor darasani au kuwa kiranja. Haina maana ukiwa kiranja maana yake wewe utafaulu mno mtihani. Kwa hiyo nataka nianze kwa kukupongeza, lakini pia kukupa pole. Na hili nasema kwa dhati kabisa bila kuficha, kwa sababu mategemeo yangu nataka yakawe makubwa ya kuleta mabadiliko magerezani. Kwanza, si siri, jeshi la magereza na maaskari wenyewe wamekaa kama wameachwa hivi. Hata katika promotion zao imekuwa ni tatizo. Wakati nampromoti kamishna jenerali aliyestaafu, palikuwa na makamishna wawili tu, palikuwepo yeye pamoja na kamishna Sanga. Kwa hiyo hata katika kuchagua majibu, hata kwenye mtihani huwa wanaweka A, B, C, saa nyingine D. Ukiwekewa A, B, probability inakuwa ni 50%. Lakini sio kwamba maaskari magereza hawana qualification, hawana uwezo, wapo wazuri sana, lakini walikuwa wameachwa tu. Wameachwa aidha kwa makusudi au kwa kuhofia wale waliotangulia waliokuwa hapo juu. Sasa jeshi likipelekwa kwa namna hiyo, performance yake lazima iwe poor. Na ndiyo maana nimeanza na kumshukuru Kamishna Jenerali aliyestaafu. Cha kwanza nilimwambia aanze kuleta majina ya kuanza kupromoti maaskari magereza katika vyeo mbalimbali. Amestaafu leo pakiwa na makamishna na madeputy commissioner nafikiri zaidi ya 10. Tunamshukuru. Sasa ni imani yangu Kamishna Jenerali uliyeingia mpya utauendeleza huo mwendo, si kwa makamishna tu, lakini mpaka kule chini, corporal, nani, sergeant and so on. Lazima tujenge spirit ya mtu anapo perform vizuri, Mtu anapokaa jeshini muda mrefu, urecognize performance yake kwa kupata promotion. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, nilizungumza siku ile kwamba ni aibu kwa nchi kuendelea kulisha wafungwa. Maeneo ya magereza ni mengi mno. Ukienda kule Mbeya, mashamba yanalimwa nafikiri robo tu. Kila mahali kuna magereza na kila mahali wana maeneo ya mashamba. Lakini kila mwaka panakuwa na maombi ya bajeti kwa ajili ya kulisha wafungwa. Definition ya kufungwa maana yake ukamenyeke kazi. Na maaskari magereza kazi yao ni kuwamenyesha wale wafungwa wakafanye kazi kweli kweli. Na ndio maana huwa wanahukumiwa wengine na mboko, ile zile mboko zikamchangamshe ili kusudi aende kufanya kazi. Sasa unapoenda kwenye gereza, wafungwa hawafanyi kazi, panatokea ukuta au nyumba imebomoka, unamkuta kamishna jenerali anaomba msaada wa fedha kwenda kununulia matofali na kadhalika. Ni kitendo cha aibu. Wakati unawafungwa unaweza wakafyatua matofali usiku na mchana, wakachoma matofali na udongo wetu ile kwa nchi yetu, kila mahali unaweza ukafyatua matofali ya kuchoma. Lakini unakuta hata maaskari na watumishi wa magereza hawana nyumba za kukaa, wafungwa wanao. Labor force ipo tena ya free, hulipi hata hela. Kumwambia tu fyatua matofali pale, akizubana teke unampiga, anafyatua ili kusudi dhambi zake alizozifanya uraiani azilipe vizuri. Unakuta askari huna nyumba ya kulala, familia yako haina pa kulala, wafungwa unao, unawaingiza wao wanalala kwenye nyumba, unawatafutia chakula kwenye bajeti ya serikali. Na ndio maana nasisitiza hili kalisimamie. Kama kuna marapio, kwa sababu hata katika vyeo hivi vya marapio nini wamekuwa wakipangwa wengine kwa sababu wanafahamiana na nani, kapange mtu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Sitaki niyasikie kama yale yaliyojitokeza Mbeya. Mfungwa amehukumiwa kufungwa, ni jambazi, halafu baadaye anashikwa akiwa anashirikiana kuwinda tembo, kuua porini, na anashikiwa kule wakati huku amehukumiwa kufungwa. Sitaki nisikie mfungwa aliyefungwa aliacha familia yake kule nyumbani, anakuja mke wake kwenye gereza, anakaribishwa na askari wa magereza, akafanya yule mfungwa mambo ambayo hakutakiwa kuyafanya akiwa gerezani. Sitaki nifike kwenye gereza wafungwa wao wana communicate na familia zao na jamaa zao kwa kutumia simu, na simu zimejaa kwenye magereza na ni kitu cha kawaida. Na ndicho hicho kinachofanyika hata kwenye magereza ya hapa Dar es Salaam. Wapo wengine watuhumiwa wanazungumza na simu na wengine wanazungumza mpaka nje ya nchi. Viongozi wapo. Sitaki kwenye magereza wafungwa hawa wakapate nguvu za kuvuta bangi na saa nyingine kujamiiana, ni kwa sababu hawafanyishi kazi za kutosha.
Sitaki mfungwa akafungwe, baadaye akiwa amefungwa kule akaanza kufuga mbuzi na ng'ombe, anapeleka mpaka kwenye mnada, anakuwa tajiri akiwa. Nina mifano ya kila. Pole ni nyingi.